Hapa ni Meta, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Ni moja ya kielelezo cha namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anajali afya za Watanzania, kwani ni miongoni mwa hospitali ambazo zimepokea fedha nyingi kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya afya na ununuzi wa vifaa tiba, na kubwa zaidi ni ujenzi wa jengo la huduma za mama na mtoto katika hospitali hii.
Kuna jengo la mama na mtoto katika hospitali yetu ya kanda, zaidi ya bilioni 16 zimetumika kujenga jengo hilo, na hivi sasa lina vitanda zaidi ya 200 ambapo wananchi kutoka ndani ya nchi ya Tanzania hata nchi za nje kwa maana Zambia na Malawi wanakuja wanatibiwa katika hospitali ya kanda ya mama na mtoto. Hapo awali wananchi walikuwa wanalala chini ya sakafu wakati ambapo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hajajenga hiyo miundombinu. Kwa hiyo walianza kujenga miundombinu zaidi ya bilioni 16 zilizotumika. Hapo awali wazazi wetu walikuwa wanakwenda kujifungua, wanakaa foleni, wengine wanatandika mikeka chini wakisubiria kwenda kupata vitanda kuja kujifungua. Lakini sasa hivi tuna vitanda, hili jengo jipya tuna vitanda zaidi ya 200 na jengo la zamani tuna vitanda zaidi ya 200. Kwa hiyo jumla vitanda zaidi ya 400 watu wanajifungua kwa wakati mmoja. Na kuna vyumba vya VIP ambavyo wewe ukija na mke wako unakaa pale, mke wako anajifungua ukiwa unamsubiria, au unakwenda kumshuhudia namna ambavyo anajifungua. Na hii fursa ipo kwa upande wa Mbeya. Lakini pia kuna private wards ambazo wewe hutaki kuingilia na mtu yote, unapika chakula, unakula na mke wako akiwa mjamzito mpaka anajifungua, hata kama anakaa mwezi mzima, kama ana kidokezo cha hatari anakaa pale anasubiri kujifungua. Haya ni mafanikio makubwa.
Kukamilika kwa jengo la mama na mtoto katika hospitali hii kumeondoa kabisa adha ya huduma duni za uzazi katika mkoa wa Mbeya. Na sasa kina mama wanampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujali ustawi wao ikilinganishwa na hali ilivyokuwa huko nyuma.
Namshukuru Mungu kwa sababu mama namuona alivyo mnyenyekevu, anapenda afya za watu, anapenda afya ya mama na mtoto. Ndio maana anawekeza pesa zake nyingi sana. Angeweza kuwekeza kwenye barabara, lakini amechagua afya. Tunamshukuru sana. Uzazi hapo kipindi cha nyuma ilikuwa ni tatizo, lakini sasa hivi tunafurahia huduma zake. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yako mama, tunakupenda sana na Mungu akutunze.